Chama cha Wananchi CUF kimesema kitawachukulia hatua kali wajumbe wa mkutano mkuu na wanachama wa chama hicho wanaodaiwa kusababisha vurugu na kuvunjika kwa mkutano mkuu maalum, ikiwemo uharibifu wa mali unaokadiriwa kufikia shilingi milioni 600. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Chama hicho kilifanya mkutano wake mkuu jijini Dar es Salaam juzi ili kujaza nafasi zilizoachwa wazi baada ya kujiuzulu mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba Agosti 5 mwaka jana, na naibu katibu mkuu wa CUF Tanzania Visiwani Juma Duni Haji aliyehamia Chadema na kuacha nafasi hizo kuwa wazi. Mkurugenzi wa ulinzi wa chama cha wananchi CUF Mustafa Wandi akizungumza na Channel 10 amesema viongozi wakuu wa chama hicho wako katika kikao ambapo pia mkutano huo utaitishwa mara moja ili kuchagua viongozi watakaojaza nafasi hizo zilizoachwa wazi.
Watu wanaendesha wanataka kuleta chama kama chama cha wahuni hivi. Haiwezekani kukubaliana na utaratibu huo. Tuna utaratibu wa kikatiba, inabidi wote wanaotaka kufanya mambo yao kupata haki zao wafuate utaratibu wa katiba ambao tumejiwekea sisi wenyewe. Hata ile juzi ya mkutano kati ilikuwa kanuni ya katiba ndio inafuatwa. Hatukutaka jambo lingine la ugomvi kwa sababu watu walidai. Sisi tumekataa, tumepokea barua ya Lipumba kinyume cha mkutano mkuu. Barua ikaletwa, ikasomwa kwa ibara ya 117 subsection 2 na 1 na 2, ikasomwa kwa wajumbe wa mkutano mkuu ambao wana mamlaka ya mwisho kwa vikao vyote vya chini.
Kuhusu hasara iliyosababishwa katika vurugu zilizotokea, mkurugenzi huyo amesema watu watatu walijeruhiwa vibaya na kupelekwa hospitali baada ya kuumizwa, lakini pia wametoa taarifa polisi ili hatua zichukuliwe dhidi ya waliohusika.
Mwenyekiti lazima wajumbe kamili wapatikane. Tunamtaka makamu mwenyekiti lazima wajumbe wakamilike, na tunahitaji wajumbe wa baraza kuu ambao wanachaguliwa na mkutano mkuu. Kwa hiyo wajumbe wa mkutano mkuu ni muhimu kwa wote.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.